Uwezo Fund ambaye inasaidia vikundi ya wamama, ya youth, imepeana 2.7 2.73 na mama wamefurahia. Kuna wale wamelipa, ile group ilipata kubwa sana ni 300,000, na unajua hii pesa inaanza kidogo sana, sheria yake ni 50,000, mkirudisha mnaongezewa, mnapata 100,000. Kwa hivyo hao wamepata 300 and 300,000, maanisha wamepata mara ya tatu. Kuna defaulters, yes, I've just learned, although I've tried to talk to them. The provincial administration, all the chiefs, we have told them to assist us because you know Kenyans, kuna wale tu wakora pia, na pia ningewahimiza wana youth waje wachukue hii pesa, na wakichukua wajifanyie kazi ndio waweze kurudisha. Kuna groups ya wana youth walipewa hapo awali, wakipewa 50,000 wanagawanya, kwa sababu hakuna kitu amefanya, ameshinda na shida kurudisha. Such ndio tunawaambia ni vizuri hata kama mnagawanya, mgawanye, lakini muwe na mpango ya kurudisha, kwa sababu ukirudisha mtapewa ikiwa nyingi. Hiyo mambo ya Koimburi unajua ni ya kukasirisha and it makes me feel very bad, kwa sababu Koimburi alinyang'anywa askari, hakuongea. Mimi nilinyang'anywa nikaongea. Kwa hivyo hata akichukuliwa jana just from the church compound hakuwa na askari. Tunasikia DCI anasema sio hao, lakini gari iko polisi. Ni nani atachukua gari apeleke polisi? Kwa sababu walishika dereva akaenda huko kichakani. Kitu ilifanyika wakati ule, na ndio naambia rais wetu, hiyo barabara imekanyangwa hapo awali. You are not doing anything new kutuhangaisha. Mimi sina askari, najua hatujui ni upelelezi gani walifanya. Aliitishwa simu na akaitishwa bunduki. Kwa hivyo mimi nategemea Mungu, najua na watu wangu ndio wanilinde, sababu Mungu ndiye ako na sisi. It's very very unfortunate that the government we supported, and tulikuwa pale pale last time, and he knows that. So kukanyanga barabara imekanyangwa, you are not telling us anything new. Ungetafuta namna ingine ya kuadhibu wale you think they are not following your lies. Anaongea na nguvu sana, anakasirika sana, vile anataka kuunganisha Wakenya. Huwezi kuunganisha Wakenya kama hauna wengine. So hiyo ni theory ya campaign. Ile kitu rais wetu anajua sana ni kucampaign, lakini nataka kutuambia sasa ni maendeleo. Najua akinipa askari sitachukua. Sitachukua wao. Nitatumiwa askari sasa wa kunimaliza. Yule ndio nimejichagulia, huyo ndio wangu. Wakinipa mwingine sitachukua. Nitatembea bila.
Ni huzuni ninayo kubwa sana kuona mheshimiwa wetu Mama Jayne Kihara hako amenyang'anywa askari. Hiyo ni jambo mbaya sana, na kwa kusema ukweli, bila mambo na kutetea mheshimiwa, yeye pia ni mama, na mambo mbaya inaweza fanyikia mama. Siamini ya kwamba huyu ni president ambaye mimi nilichagua na ambaye mimi namjua, kwa sababu wakati president alikuwa anakuja kwa Mheshimiwa Jayne Kihara, alikuwa anaketi na sisi, na mheshimiwa anahakikisha ya kwamba tumesajili watu wengi sana kwa chama. Sasa tunashindwa kuliendaje? Ndio ikafika mahali hawa watu wakawa maadui. Mheshimiwa Jayne Kihara ni mama mjane, na tunakuomba sana umpe tu askari wake ili aweze kufanya kusaidia wananchi ambao waliweza kumchagua. Ni kwa sababu hata yeye mahali anaenda anaweza kuwa na uoga mwingi sana, ashindwe mtu kama Mheshimiwa Koimburi ni mwanaume na ambacho amepitishiwa kwa saa hii. Yeye akiwa mama ni mangapi atapitia?
Tulikuwa tunapea vikundi Uwezo Fund Vikundi ambazo zimekuwa vetted and approved zenye ni za women, youth and people living with disability. Tumeweza kupea vikundi 26, 9 ni za refinancing. Refinancing ni kusema zinapewa kutoka mara ya pili hadi ya nne, na the 17 ziko new groups. The amount yenye zimepewa ni between 50 and 350,000 depending on the level of the group. We have some groups that are not repaying, lakini tuko na mechanism ambazo we have a monitoring committee yenye tunafanya kazi na members wa committee wetu na pia the office of the DCC, the chiefs and the assistant chiefs ili kuweza kuita hizo vikundi na tunaweza kujua ni kwa nini hawalipi, na when we are able to know maybe ni challenges wanapitia, what we are doing, tuna reschedule the payment module, tunawapea either more time ama wanalipa small amounts. Application zinaongezeka, but you'd also realize that Uwezo Fund is a revolving fund. So the application is continuous. So we vet depending na zile pesa zenye tumerevolve zimefika mahali fulani, we vet, then we continue. Even up to now we are still receiving applications under the
Tunarudishia mheshimiwa wetu shukrani sana, sababu ameweza katupatia pesa katika kikundi chetu, pesa ambazo zitaweza kutusaidia kama sisi wanachama. Pesa tuko mama wa 10 katika chama yetu, na tumeweza kuunganika pia na vijana, na hizi pesa tunataka zikuwe za table banking ili ziweze kuweza kutusaidia katika kikundi chetu.